The Bantu, The Bantu.
Leo bwana, tunazungumza kuhusiana na masuala ya afya, na juzi tu, ilikuwa juzi au jana, tulizungumza
Mhm.
Yeah.
kuhusiana na kwamba ilikuwa ni siku ya moyo ulimwenguni.
Ni majuzi yale ya.
Ilikuwa juzi ya, lakini bahati mbaya kwenye kuzungumza sababu na mengine yanayosababisha changamoto za moyo, tulikuja kubaini kwamba vyakula ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatusababishia sisi matatizo kwenye moyo.
Wiki iliyopita ilikuwa.
Yeah.
Lakini mitindo ya maisha vile vile, unakulaje, unaishije, unafanya nini na mengine, kutokufanya mazoezi, unene uliopitiliza ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha matatizo pia kwenye mioyo yetu.
Yeah. Tatizo hili ya.
Sasa ni nini ambacho tunatakiwa kufanya? Tunatakiwa tuishi vipi? Tunatakiwa tuzingatie yepi na yepi? Tusile nini? Au kama ni kula tule kwa ukubwa gani?
Au udogo gani?
Au kwa udogo gani?
Au kwa udogo gani?
Yeah.
Yes.
Sasa hayo yote bwana, nahitaji zaidi mtaalamu na leo kwa mara nyingine tena nikufahamishe tu kwamba tunazungumza na Husna Faraji.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Ni afisa lishe kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kikubwa tunazungumza kuhusiana na afya ya moyo, lakini pia kuhusiana na lishe.
Mm.
Na bahati nzuri ni kwamba kuna namna ambayo tunatakiwa tuishi ambao hatuna matatizo ya moyo, lakini wenzetu pia ambao wanabainika kuwa na matatizo ya moyo pia kuna jinsi ambavyo bila shaka wanatakiwa kuishi
Yeah.
Mm.
Yeah.
baada ya kugundulika kuwa na matatizo ya moyo kilishe zaidi.
Yeah.
Okay.
Husna, karibu sana.
Asante.
Habari za JKCI?
Salama tu.
Karibu.
Na nyinyi wawili sio mara kwanza kuwa mmekutana. Ulinipigia story kidogo kwamba uliishaenda pale.
Yeah, nimefanya bwana kipindi na Husna miaka 3 hivi nyuma nafikiri.
Okay.
Yeah.
Ah, okay.
Akiwa pale pale.
Akiwa pale pale JKCI, mtaalamu bingwa kabisa wa masuala ya lishe.
Okay.
Yeah.
Ah, karibu sana.
Karibu sana, tumefurahi sana kuwa na wewe Bantu,
Asante.
Mhm.
na ningesema swali langu la kwanza sana lingetamani kuuliza ni hiyo uhusiano uliopo kati ya hiyo lishe pamoja na moyo na hiyo afya ya moyo.
Mm.
Mtu akisikia afya ya moyo ni afya gani?
Asante. Kama tulivyozungumza mwanzo ni kwamba tafiti zinazoendelea kufanyika duniani zinaonyesha kwamba kuna visababishi vikubwa sana ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata magonjwa ya moyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Na magonjwa ya moyo yako ya aina nyingi sana, lakini miongoni mwa vile visababishi upande wa lishe au tunasema pia mtindo mzima wa maisha, kwa sababu lishe sio tu kwamba kikija mezani.
Mm.
Lishe ni jinsi gani uliandaa kile chakula, jinsi gani ulikula kwa maana ya portion size, ni muda gani ulikula.
Yeah.
Hivyo vitu vyote vinaweza kukupelekea wewe hatari zaidi ya kupata magonjwa ya moyo, au inaweza ikawa ni kinga ya wewe kutokupata magonjwa ya moyo. Sasa tukionyesha uhusiano kati ya lishe na magonjwa ya moyo ni pale ambapo tunakuja kuangalia, tunakufanyia kwanza tunasema zile assessment, tunakuangalia historia yako ikoje, ulaji wako wa chakula upoje, ni aina gani ya makundi ya chakula zaidi unatumia,
Ukoje?
Mm.
unatumia kiasi gani cha mafuta, matumizi ya chumvi yapoje kwenye vyakula vyako.
Okay.
Kwa sababu nimesema kuna visababishi vya magonjwa ya moyo.
Yeah.
Hizo ambazo tunaita risk factors zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna visababishi ambavyo haviepukiki, lakini pia kuna visababishi ambavyo vinaepukika.
Epukika ya.
Kwenye kundi ambalo haviepukiki ndio ile tunasema kama kuwa na umri wa miaka 45 na kuendelea, kwamba tafiti zinaonyesha kwa sababu unazidi kukua kinga ya mwili na yenyewe inapungua.
Inapungua.
Okay? Kwa hiyo ile ni risk factor tayari ya kupata magonjwa ya moyo. Lakini kisababishi kingine ni kuwa na historia ya magonjwa ya moyo kwenye familia.
Familia yani sasa.
Yes, kama aidha mama au jamaa au ndugu alikuwa na shida ya moyo, basi na wewe unakuwa uko
Mm.
Hatarini pia.
yes, kwamba riski yako ya kupata magonjwa ya moyo pia ni nini?
Ni kubwa.
Ni kubwa. Lakini visababishi ambavyo vinaepukika ndio vile sasa tunakuja huko. Unakula nini? Kwa hiyo ikiwa tayari una historia ya magonjwa ya moyo kwenye familia, then ikawa hauzingatii vyakula vyako, una matumizi makubwa ya chumvi, una matumizi makubwa ya mafuta kwa maana ya vyakula vilivyokaangwa, una
Du.
Yeah.
matumizi makubwa ya vyakula vilivyosindikwa, ndipo hapo tunapata wagonjwa wa moyo mapema zaidi. Sawa, unakuta sasa hivi mpaka vijana miaka 25, 30 tayari anakuwa yes, ana matatizo ya moyo, ana matatizo ya pressure, na hii inapelekea kupunguza utendaji kazi wake wa kazi na za kijamii.
I say, inatisha. Matatizo ya moyo. Kimi, hatuko salama.
Hatuko salama na mimi kwa sababu nikikumbuka bibi yangu alikuwa na matatizo ya moyo.
Jamii yetu ukikumbuka. Oh.
Yes, na sasa we.
Kwamba unahofia kwamba isije
Na mimi
Yes, kasema
historia ikaenda.
Yes, yani lazima uziangalie zile risk factor ambazo unazo, then unajiassess kwamba hapa natakiwa niwe makini, kwa sababu risk factor ukishakuwa nao moja wapo tayari ni chance ya wewe kupata magonjwa ya moyo.
dokta kuangalia risk factors. Mhm. Mm.
Na inatakiwa labda kwenye familia wawe watu wangapi ambao wana shida ya moyo uanze kuona isije kawa ni issue ya kurithi, au hata mtu mmoja tu kama hivi bibi.
Mhm.
Yani tafiti zinaonyesha kwamba hata mtu mmoja tu, kwa sababu tukisema inarithi maana yake ni kama genetics.
Oh, oh.
Sawa, ni genes, yani ni unakuwa nayo wewe. Kwa hiyo ikiwa unayo tayari ile moja ikakutana na wewe tayari umeachia uzito wako umeshakuwa mkubwa sana, au una matumizi mengi ya vilevi,
Mm.
Inakuwa rahisi kupenyeza hiyo.
una matumizi mengi ya sigara. Sasa hivi vijana wengi tunavuta shisha.
Oh, bwana we.
Sawa, kwa hiyo ikiwa ikijumuika hizo risk factors zikijipanga zote unajikuta
Uko kwenye hatari
Kwenye hatari.
yes, kwenye hatari zaidi ya
zaidi.
Mm.
kupata magonjwa ya moyo.
Mm.
Yeah.
Dokta, kabla hujakwenda mbali sana, mtaalam, miongoni mwa vitu ambavyo pia tumekuwa tukibishana sana ni kuhusiana na uzito uliopitiliza ni upi.
Mhm.
Naweza vipi kujua kwamba mimi sasa hapa bwana nimepitiliza kiwango?
Uzito wangu umepitiliza.
Okay. Kwenye kutambua uzito wako huwa tunasema tunatumia kanuni inaitwa BMI, lakini kwa haraka haraka tu bila kufanya hiyo calculation tunakwambia chukua urefu wako uliokuwa nao, mfano una 160 centimeters, unachukua zile namba mbili za mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kutokana no, una 160, unachukua ile 60, zile digits mbili za mwisho.
62. Ah, 60. Yeah, 60.
Yeah.
Kwa hiyo 60 ndio ideal body weight yako, yaani ndio
Okay.
Sasa mimi na 176.
uzito unaotakiwa.
Mm. Kwa hiyo kama mimi ni urefu wangu 176 inatakiwa niwe
Urefu wangu kilo 76 sina mie.
That means 76 ndio kilo zako wewe.
na kilo zisizidi.
Yes, kwa hapo ndo tunasema uko sehemu salama.
Ah.
Zikipungua kuna shida yote?
Yes, kilo zikiwa ndogo sana pia ni tatizo, unaingia kwenye utapiamlo au tunaita underweight.
Ah, mi niko sawa.
Sawa.
Mm.
Mm.
Ukiwa na kilo nyingi pia ni tatizo, unaingia kwenye overweight.
Tuko katikati hapo na ku maintain hiyo ni shughuli kidogo.
Of course.
Mm.
Sawa, umekuwa unasisitiza mara kadhaa magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo, lakini mtaani kwetu kule wengi wanadhani ni ugonjwa wa moyo ni mmoja tu, kwamba anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo,
Ni mmoja tu.
Yeah.
la sio magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo ni mengi kiasi hiko.
Ya, magonjwa ya moyo yamegawanyika katika aina tofauti tofauti ambazo zinaathiri utendaji kazi wa moyo. Pale taasisi yetu Jakaya Kikwete kuna vitengo cha watu wazima, kwa hiyo kuna magonjwa ya moyo kwa watu wazima na kwa watoto. Kwa watu wazima magonjwa ya moyo kuna kama vile kutanuka kwa kuta za moyo, kuna magonjwa ya moyo ambayo yanaenda kuathiri tunasema ile mishipa inayopitisha damu, tunaziita coronary artery disease.
Mm.
Yeah.
Kuna magonjwa ya moyo ambayo yanaenda kuathiri zile valve, tunaita milango ya moyo. Kwenye moyo kuna valve ambazo zinaruhusu kuingia damu iingie, iongezewe oxygen au itolewe carbon dioxide then itoke tena iende kuwa supplied kwenye mwili.
Mm.
Kwa hiyo zile valve zinakuwa affected. Kuna magonjwa ya moyo mengine yanawapata wamama kipindi cha kujifungua au kipindi cha ujauzito. Sawa, eh? Kwa hiyo magonjwa ya moyo yako ya aina nyingi sana.
Mengi.
Kwa watoto pia hivyo hivyo, kuna magonjwa ya moyo ambayo watoto wanakuwa wanazaliwa nayo.
Mm.
Yeah.
Kama mshakusikia mtoto anakuwa ana tundu,
Mm.
Mm.
sawa, mtoto inakuwa mishipa yake ya damu imepishana, kwa hiyo pia nayo ni aina zote ya magonjwa ya moyo.
Ya moyo.
Lakini sasa hivi kwa nchi hizi zinazoendelea ikiwemo na Tanzania, tunaona shida kubwa zaidi inakuja kwa watu wazima kupata magonjwa haya ya moyo. Na mengi ukiangalia tunaangukia kwenye ile risk factor inayoepukika.
Okay.
Mm.
Mengi kutokana na maendeleo ya teknolojia, ufanyaji wa mazoezi umepungua, vyakula vyetu sasa hivi vingi, ukipita tu mtaani unapata vile fried na ndio vya bei rahisi vya kukaanga.
Mm.
Kwa hiyo matumizi ya mafuta yamekuwa
Mm. Ni mengi
Makubwa
mengi na ni makubwa tofauti na
ya mwanzo.
ilivyokuwa zamani.
ilivyokuwa zamani.
Na wenyewe pia hawa ambao
Yes.
Kwa hiyo
wanapika vyakula hivi kimi pia mafuta hawabadilishi. Nakuta chips hizo alipikia babu mpaka mjukuu anakaangiwa.
Mafuta yale yale.
Sawa.
nilitaka kufahamu aina ya lishe inaweza ikapelekea hizo aina tofauti tofauti za magonjwa ya moyo.
Lishe inahusiana sana na magonjwa ya moyo ambayo tunaita acquired. Hivi nikisema acquired tunaelewana, ambayo yanapatikana. Mfano ulizaliwa hauna shida ya moyo, lakini labda ukapata pressure, ukashauriwa bwana tunaanza kutumia dawa, ukaacha kutumia dawa.
Ah. Yes. Mhm.
Oh.
Pressure usipoitibia inakupelekea kupata magonjwa ya moyo.
Mhm.
Au ulizaliwa mzima ukawa kuna matumizi mengi ya vilevi kupindukia,
Mm.
Mm.
inaenda kuharibu kuta za moyo na utendaji kazi wa moyo.
Mm.
Sawa, eh?
Mm.
Kwa hiyo tunasema lifestyle kwa ujumla, unakunywa nini kinaweza kukupelekea ukapata magonjwa ya moyo pia.
Mm.
Okay.
Na natamani kujua kwa uzoefu ambao umekuwa nao pale JKCI, wengi wanaokuja ni watu sasa ambao wanazaliwa na tatizo au ama linakuja baada ya kuishi maisha fulani hivi ambayo sio mazuri.
Wengi tunawaona sasa hivi ni ambao wanayapata kutokana na maisha, mtindo wa maisha.
Mm.
Kama mmefuatilia JKCI, tumekuwa na outreach tofauti tofauti ambazo tunafanya, kufanya screening kwenye jamii.
Yeah.
Na kila tunapoenda wengi wanagundulika wana shida za pressure, na Mbaya zaidi magonjwa haya tunayaita silent killer. Hayana dalili za waziwazi. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea una pressure, unatembea una shida fulani ya moyo, lakini kwa sababu hauna tabia ya kufanya uchunguzi, haujafanya check up, haujui pressure zako zikoje, haujui lehemu kwenye damu tunaita cholesterol
Yanaua taratibu taratibu.
Mm.
ipoje, haujui kiwango chako cha sukari kwenye damu kikoje. Kwa hiyo inaweza kawa una hizi changamoto lakini ukiwa haufahamu.
Hujijui na.
Yeah.
Kwa hiyo wengi ni lifestyle, na ndio maana tunatamani jamii ipate uelewa zaidi
Okay.
Mm.
hasa wa mambo ya vyakula na nini cha kufanya ili kuepukana
Mm.
Sawa, mimi nitamani kujua uwezekano wa kupona ni upo kiasi gani kwa mtu ambaye ameshapata shida, na labda inakuwa rahisi kiasi gani ni kulingana na namna gani?
na
Mm. Bwana ni mtaalamu wa lishe.
Ah, ye kwenye lishe zaidi. Okay. Turudi sasa kwenye lishe pale. Lishe ina nguvu kiasi gani kuweza kumweka mtu pazuri kuja kupata asije kupata matatizo haya ambayo tunazungumza hapa?
Mm.
Okay. Kuna ushauri wa aina mbili. Kuna mtu ambaye tayari ameshapata shida ya moyo, sawa, huwa yeye anapangiwa kwamba atumie nini na afanye nini kutokana na hali aliyokuwa nayo kwa wakati huo.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye jamii tunasema ni kinga zaidi, kwa sababu kinga ni bora
Tiba.
Tiba na.
Yeah.
kuliko tiba. Yes. Kwa hiyo tunazungumzia kukinga jamii isipate hizi changamoto.
Mm.
Na tukizungumzia kinga, tunapenda kuzungumzia kanuni tatu muhimu, kwamba lazima ujue unakula nini, lazima ujue unakula kwa kiasi gani, na lakini pia lazima ujue unakula saa ngapi.
Mm. Mm.
Okay.
Sawa.
Saa pia ina mata.
Kwamba hata ukila kingi pia ni tatizo.
Saa pia ina maana kwamba unakula nini, ni aina gani ya chakula unachokula.
Mm.
Watu tumezoea unakula tu ili ushibe kwa sababu una njaa, lakini unachokula kinaweza kikawa ni kinga ya magonjwa ya moyo au kinaweza kikawa ni source ya wewe kupata magonjwa ya moyo.
Mm. Mm.
Lakini unakula kwa kiasi gani? Kuna baadhi ya makundi ya chakula kwenye jamii zetu ni nadra sana kutumika, au kama yakitumika ni kwa kiasi kidogo.
Yeah.
Kidogo sana.
Unakuta mtu kaeka sahani yake ina ugali wa mbele haumuoni,
Mm. Ugali sungura haruki. Mm.
Yeah.
Sungura haruki.
lakini ukija ukitafuta mboga iko kwenye kibakuli kidogo
Kidogo.
Na mboga yenyewe pia haina moja vile vile.
pembeni. Unakuta yes, hamna mboga za majani, hamna matunda.
Maharage tu yameisha. Yeah.
Lakini ukiangalia Tanzania tumetunukiwa matunda. Kila msimu karibia una matunda. Kuna msimu utakutana una embe, utakutana kuna mananasi.
Mm.
Kwa kila msimu yes kuna, lakini ulaji wa hivyo aina hiyo ya makundi ya chakula umekuwa ni mdogo sana.
Tikiti.
Ni mdogo
Mm.
Lakini tukija huku kwenye tafiti na literature zinatuambia hayo makundi ambayo ulaji wake ni mdogo ndio ambayo yanatengeneza kinga ya mwili kuliko haya ambayo tunatumia zaidi.
kuliko haya ambayo tunatumia zaidi.
Sawa, na kwenye kukinga lazima utengeneze kinga ya mwili iwe madhubuti ili usiweze kupata haya magonjwa ya moyo.
Mm.
The Bantu, the Bantu.